You are planning to have a future together?
What? I'm surprised. I'm very surprised. I'm shocked
What is shocking you?
to be in front of a camera.
Definitely, definitely you're in front of a camera, and this is a big channel, eh? This is a big media. Yeah.
No. No. Gertrude. Hilo ni jina mgeni kwangu sana.
Hujaisikia?
Sijaisikia.
She's lying?
She's lying.
Why do you say she's lying?
Because I don't know her. Simjui anakaa vipi.
But let me ask you a question, eh? You know, ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment, it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ladies and gentlemen, karibuni sana. This is PASTA SHOW, of course, the most exciting channel. Of course, hapa hivi hatukujangi kubahatisha, tunakujanga hapa hivi kwa sababu ya 1 2 3. Alright? I know this is one of the most waited people, one of the most waited person, Nicoo. Gentlemen, karibu sana. This is PASTA SHOW. Eh? We are live. It's a YouTube channel.
Asante sana.
Also, we have a TikTok account. We are going to post this video.
Yeah.
First of all, I would just love to give you an opportunity. You introduce yourself. So many people have requested you. Ukuja hapa hivi. Have you ever heard of me?
Wow. I'm very surprised, but hopefully I know about PASTA SHOW. Yeah. Ni show moja nimeisikia, nimeiona YouTube, but I'm shocked
Why are you shocked, sir?
because one thing, why am I here?
You're here because of something that is going on, eh? Na kitu yenye inaendelea, I know you know about it. Ndio maana nimekuita hapa hivi. I called you using the number you are using. Si ni kweli?
Kweli?
There are some issues that are going on, eh? Lakini kwanza, wacha kwanza nikupea an opportunity. I give you an opportunity. You introduce yourself vizuri formally. On what do you do? Nini nini, umeelewa?
Okay, my name is Nicoo. Just Nicoo like that. I work with an NGO, a private institution.
Don't mention it.
Yeah, because that for security purpose. I'm here with you today for you to clarify for me all about these things.
Are you shocked first of all to find yourself in front of a camera?
Yeah, I'm shocked
Nini nakustua?
because my life is a private property.
But of course, I've not even called here to investigate you. I've just called here to hear a side of the story, and at least I talk with you some 2-3 things. When I was calling you, where were you?
I was at work.
You are at work. You have already reported at work.
Yeah, I
And why is it that it has taken you very short time to be here?
have a busy schedule.
Kwa sababu nikikupigia idhiko uliniambia uko Nairobi West. Then within around 2 hours you are already here.
Because you call me, it's a matter of emergency. Yeah. And I want to hear the other part of the story.
Okay.
Yeah.
Let's now jump to the bigger story that is going on. Are you in a relationship right now?
Right now. Yeah.
You're in a relationship, eh?
Yes.
Who is the lucky girl? Or who is the lucky person?
That's anonymous. Can't mention in front of a camera.
Why? Why? Why are you cheating? You know, the people who refuse to mention the names, of course.
No. No, no. I'm happily married at the moment.
You're happily married.
Married.
Happily.
Happily. Yeah.
To who?
You can quote the name, but not in front of a camera.
Why? Why are you fearing to mention her name?
Jina taficha, tabana jina.
Okay. Sasa hapa hivi kuna kitu inaendelea, eh? Na kitu yenye inaendelea ni moja tu. There is a girl by the name Gertrude. Have you ever heard of her? Or do you know her?
Mm. Ah,
You don't know Gertrude.
I don't know Gertrude. Who is she?
Hujaisikia ndio jina?
Jina iko kwa mitandao, unaweza pa Google pate jina Gertrude, but no, I'm surprised.
Hujaipata, hujui mtu yote mwenye anaitwa Gertrude.
Sijui mtu yote mwenye anaitwa Gertrude.
Acha nikupe nafasi ukumbuke. Take your time, take your time.
I can't remember. Who is she?
Don't remember. Okay, Gertrude was here. And also upon looking into her phone, we intruded her privacy kidogo. We found your number there. First of all, me, I don't know you. I've never seen you. I've never heard of you. Then we found you there, and that's the reason as to why we called you here. This lady is having a relationship, eh? And I think it's you.
It's me. She said it's me.
Yeah.
How are we related?
You are dating.
We are dating.
Yeah.
And yet I'm married.
And she is expectant.
Alisema ujauzito ni wangu.
Yeah.
Huh? I'm surprised. And where is she at the moment? Yuko wapi?
At the moment she's not around, eh? But the reason as to why we called you, we just called you to just accept ndio, kwa sababu she was telling us you guys are planning maybe to have a marriage together. You're planning to have a future together.
What? I'm surprised. I'm very surprised. I'm shocked
What is shocking you?
to be in front of a camera.
Definitely, definitely you're in front of a camera, and this is a big channel, eh? This is a big media. Yeah.
No. No. Gertrude. Hilo ni jina mgeni kwangu sana.
Hujaisikia.
Sijaisikia.
She's lying?
She's lying.
Why do you say she's lying?
Because I don't know her. Simjui anakaa vipi.
But let me ask you a question. Eh? You know, we might start this very soft, but end very hard and very tough. All right?
All right.
The reason I'm asking all these questions is because of one. Where then could we have gotten your number, sir? Nicoo, tungepata namba yako wapi kwingine?
Namba unaweza pata kwenye mitandao ya jamii.
Do you think I know you?
You don't know me.
Do you think I have your number?
You don't have my number.
Do you think I'm a prophet?
You are not a prophet.
Definitely then. Nimepata namba yako wapi?
Hata mimi nashangaa.
Kwa simu ya Gertrude.
Yeye ndio pengine atuambie mahali alipata namba.
You have been talking severally. Ama simu yako mnatumianga wangapi?
Natumianga mimi peke yangu.
Wewe peke yako. You have been talking severally. I saw even today, more in the morning, you guys talked.
Yeah.
You had a conversation. I don't know which conversation you are having. Ama basi tuambie Gertrude is your business partner. Kwa sababu I found a message, an M-Pesa message. 2500, I think, na 30 bob juu. 2530.
Sasa kwa hii swala.
No message. And kwa WhatsApp you're asking her, have you arrived safe?
Kwa hii swala nimekaa na simjui Gertrude.
Yeah.
Sijai muona. Sijui sura yake anakaa rangi gani.
She's a brown palm guy, palm lady kidogo. Ako na kamwili. And she's beautiful. You guys look good together.
And
Why are you denying her?
no, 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 no. My friend, no. From the start, I'm a married man. So the issue of Gertrude is just, hiyo ni kipita njia, simjui.
Sijaimuona. Kama na ujauzito, yeye ndiye akuja aseme ujauzito ni wa nani. Hamwezi niita mbele ya kamera kuja kuleta maneno yangu ya kifamilia iangazwe na dunia.
But that's not even our main aim. Hata wewe unasema story zako za familia. Me have called you specifically here because of Gertrude.
Gertrude.
Yeah, specifically Gertrude.
Nimesema simjui, sijaimuona, ni wa rangi gani, ni wa kabila gani, sijaimuona.
So hata leo, how many people have you talked to since morning?
More than 1,000 times. Watu wengi sana.
Au
Siwezi kumbuka ni huyu, ni
the person mwenye uliongea naye jana na leo?
siwezi wakumbuka kote.
Hata kidogo.
Hata kidogo.
Okay, let me ask you a question. Are you hiding this because we are in front of a camera? Basi we stop recording this, you tell us the story.
No. No. Niko mbele ya kamera kusema ukweli.
Exactly. Why is it I'm feeling you're lying?
No, mimi sidanganyi.
I'm feeling you're lying.
Huyo Gertrude ndio tunafaa tumuone. Yeye ananijua.
Anakujua vizuri.
Ananijua kama niko ama kuna jina lingine.
Yeah. I don't know majina yenye anakujua, but the name yenye amekusave nayo ni Nicoo.
Niko. Kwa hivyo anaweza kuwa na Niko wengi kwenye phone book.
Lakini sidhani ni wengi. Sidhani ni wengi juu kama ingekuwa Niko mwingine ningepata labda amemsave Niko 2.
Inaweza kuwa ni bahati ya mtende. Pengine Niko mlichagua mimi ikakuja Niko mimi.
Na kama yeye anakujua, is it how, which coincidence can ever happen like that? Ati yeye ako na namba yako mnaongea lakini humjui. Don't you see a lie there?
Yeah, pande yake. Inaweza kuwa ni Niko aliseviwa Niko, namba ni yangu.
Hey, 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 hey. Huyo amekataa, amesema hajui Gertrude. Is he lying to us? Definitely he is lying to us.
No.
Ama hamkupiga namba yenye ilikuwa imeandikwa Niko?
Kama namwona amekuja kama sio tulipigia.
Mbona basi umekuja kama sio tulipigia?
Juu mimi ni Niko.
Yeah.
Na hilo namba ni yangu.
Na kwani umeona pahali online tumeadvertise tukasema tunataka Niko?
Mimi ndio Niko.
We called you, si ni kweli?
Ni ukweli.
We called you tukakupa mpaka location.
Naamka location na nimekuja.
Na umekuja. Then why are you saying hujui Gertrude?
Sijui Gertrude.
Hata ili tuambie unajua Gertrude although you don't have anything, you don't have a relationship.
No. Simjui Gertrude.
Or ashaisaidia Gertrude
Ama ushaisaidia ama wanafanyanga biashara na Gertrude.
Sijui Gertrude. Pengine aje akuje angalie kama huyu ndio ule Niko wake.
Aya, basi Gertrude unamjua na jina gani? Kama hujui Gertrude.
Mimi sijui mtu yote inaitwa Gertrude. Pengine akuje atuonyeshe kama mimi ndio Niko. Kama huyu ndio Niko.
Hii kitu itakuwa ngumu. We. So why do you think you found yourself in her phone?
I don't know. Ili swala lingekuwa rahisi kama Gertrude angekuja. Angalie kama huyu ndio Niko yule alikuwa anamtarajia. Mimi ni Niko. Hata kwa simu langu leo ukitoa kuna Gertrude zaidi wa 10.
Nasema umetuambia hakuna mtu unajua kama Gertrude.
Eh?
Already uone hapo unajichanganya.
Sie pia na Niko wengi. Pengine akuje
Lakini ya kwa simu yake hatujapata Niko wengi.
umepata Niko mimi, lakini mimi simjui.
Tumepata mmoja tu, wewe. Ish. What will happen here?
ama anajua Gertrude mgani.
Unajua Gertrude mgani?
Juu anaona anajichanganya
Hata amesema ako na Gertrude karibu 10.
kadhaa.
Hebu tuambie hawa akina Gertrude ni nani?
Lakini huo Gertrude mwenye umesema huo simjui. Umesema rangi yake inakaaje?
Umejuaje mwenye anasema? Mweupe,
Mweupe.
mkubwa hivi, mnene kidogo. Na amebeba mimba. Na mimba ni yako Niko. Usikatai mimba.
Mimi niko mimba si yangu kaka. Hapa kuna swala tatanishi, mimba si yangu.
Wa. Though unajua ako na mimba.
Mimi nimesikia kwako.
Haukuwa unajua ako na mimba.
Mimi nimesikia kwako kuniita leo siku ya leo.
Wewe ukimwangalia hivi hako na mimba.
Simjui nitamwangalia vipi?
We.
We. Okay, Nicoo. Umetuambia uko na Gertrude wengi kwa simu. Hebu tuambie ni akina nani?
Hiyo ni maisha yangu ya kibinafsi.
Okay, are you doing this because you have said you are happily married?
Yes, I'm married, but not in any other relationship. Siko kwa uhusiano yoyote na mtu yoyote ni
Are you doing this because you are married and you want to hide some evidence?
hapana.
Definitely, if you watch Pastor Show, I know you know what exactly happens here. Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Are you using now this tactic to hide the evidence?
No, that's my stand. Simjui, sijawahi muona, sijui ni wa rangi gani.
Can I have your phone? Niweke password. Ama Gertrude mwenyewe amekupigia. Okay. Okay. Hebu niangalie namba ya Gertrude ni 07?
27, 25, 25,
07 25
18.
18. Ah. Unsaved.
Unsaved.
Why? There is a call here. Unaiona? Lakini the number imejiandika hapa unsaved. Why?
Hilo ni nyinyi mmepiga ama ni mimi?
Huh?
Ni mimi nimepiga?
Ni wewe umepiga, si simu ni yako. Simu si ni yako.
Simu ni yangu.
Na tumepiga na hii namba kweli?
Nimepiga. Nimetumia simu yangu nimempigia Gertrude ama ni yeye ndiye amenipigia?
Exactly. This is hii kwanza ni wewe umepiga. Na the funny thing is not even today. Na leo mlikuwa mmeongea na Gertrude, which already shows you have deleted call logs.
Ndugu yangu.
Hii kwanza, the funny thing, I think hata hii ulisahau kunini kimakosa, kudelete kimakosa, kwa sababu hebu angalia, this was 1907 saa 1 na dakika 7 ya usiku.
Kimakosa.
Si ni kweli?
Na tufanye aje?
Mbona unajifanya hata simu hujui ni yako?
Ngoja tufanye aje?
Si simu ni yako? Haya, hebu ni message ziko wapi? Hebu nionyeshe hapo ya message. Haya, hiyo. Hakuna message.
Kuna message.
Mbona hamna message ya hii namba? Mimi natafuta hii namba specifically.
Sasa niulize, Mliniita hapa kuja kunihoji kuwa Gertrude ana mimba na ni yangu.
Tulikuita kwa sababu we want to know the truth. Only that. Hatuna ubaya na wewe. We don't have a problem with you. We don't have a problem with you.
Mimi mna shida na Gertrude.
Hatuna shida hata na yeye. The only thing we want is to know the truth.
To know the truth.
Yeah.
Which truth?
Mimba ya Gertrude ni yako.
Si yangu.
Haya, why is it that your phone is too fishy?
Juu simu yangu.
Your phone is too fishy. Your phone is too fishy.
Is too fishy.
Kwa Gertrude tunapata call logs. Kwako hakuna. Kwa Gertrude tumepata message ya M-Pesa.
Juu simu.
Kwako hakuna.
Kwangu hakuna.
Why?
Because simjui Gertrude.
You have forwarded an M-Pesa message to her phone.
Simjui Gertrude.
Director. Hapa tutafanya nini?
Code 3 to work on it.
Huh?
Code 3.
Code 3.
Yeah.
Tumuite Gertrude.
Why do you want to Gertrude here?
Si akuja tuelezee. Ana Nicoo ngapi? Pengine ana uhusiano na zaidi ya Nicoo wa 10. Mimi nimeoa. Hata sasa ni kunipotezea wakati.
Amuoni Gertrude akikuja kurudia kenye alifanyia Kioko hapa. Hata kuja then akataa show iendelee.
Let us try that.
Eh?
Let us take this.
Meantime niweke anti-delete code 3. Anti-delete code 3. Ladies and gentlemen, hii ni ngumu.
Bro, loosen your heart.
Ndio. Ndio hii mimi hapa.
Sasa hata ungekuwa ukienda home.
Unajua hata kitu cha kwanza mtupotezea.
What's up, what's up, what's up, watu wangu, of course. This time round mmeniambia sana, where can we get some good quality cars? Gari ambazo zitakuja with good pricing na gari ambazo ni affordable, gari ambazo ni gari za kazi. Now I have Toyota Noah, it's here with us. Good prices, watu wangu, eh? This one is a lady owned, so definitely you know the quality. Amazing manze. The car is ready for viewing. The car has everything. You just need to come and see it. I don't know. Hii nayo ni ya kazi ya biashara, gari ya familia ndio hapa hivi. Gari ambayo inakunywa mafuta kidogo is a 2014 model, eh. Just come immediately, grab this one haraka haraka tu sana ndio niwaletee the next one. Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow.